Jambo la tatu ni kwamba juzi tarehe 25 ilikuwa ni siku ya giza sana katika taifa la Kenya. Watoto walijitokeza wengi, wale wanajiita Gen Z, wakisema kwamba ule mwaka uliopita 2024 kuna vijana walikufa karibu 67, wengine wakapotea hawakupatikana, kwa sababu walikuwa wanapinga sera ya serikali, hasa mambo ya cost of living na mambo ya ushuru ambayo ilikuwa imepanda juu. Lakini mambo ikakuwa namna gani juzi, ikakuwa mbaya, watu wamepigwa, mali ya watu imeharibika, tena vijana karibu 15 wameuawa, wamekufa. Hili taifa la Kenya, Mwenyezi Mungu anatupenda, lakini tukiendelea kumwaga damu vile tunamwaga damu, tunaomba matatizo yatakuja kutusumbua baadaye. Lazima tuanze kukuwa tolerant. Serikali nawaambia, na mimi nakuwa nazidi kuambia, the moment unaenda kutafuta kura mbele za watu na kupatie kura, kuwa mvumilivu, panua roho yako kubwa, kuwa kubwa. Wacha watu waseme mambo, waweke uchafu yote, matusi nini, wacha waweke hapo, maana wewe ni kiongozi. Hapana kuwa tu na hasira, kuwa na hasira na umebeba bunduki. Bunduki na hasira hiyo ni barabara moja. Ndiposa unaona mtu anapiga mtoto risasi. Ukipiga mtoto risasi anakufa, anapelekwa mochari. Wewe ikifika jioni unarudi nyumbani, unaenda kukaribishwa na bibi yako na watoto wako. Mbona usifikiri ndio unafurahishwa na watoto wako namna hiyo? Yule ambaye amepigwa risasi. Na wengine wanapigwa risasi, hata mtu anapigwa risasi ni kama unaua ndovu. Risasi moja hata ni excess kwa binadamu, unapiga tatu nne ya nini? Sasa mtoto amekufa, mzazi analia, wale ambao wanawajibika. Na mimi nashangaa, naona Deputy President anaenda anasema kwamba hii kitu haitakubalika tena, na watu wataona. Mwaka ujao wakijaribu wataona. Watu wataona nini? Waziri ambaye anahusika na usalama anasema kwamba wale ambao waliua watoto wetu walifanya vizuri na hakuna askari ambaye atachukuliwa hatua. Mkisema namna gani kama kila askari amepewa ruhusa kwenda kuua watu? Hii kwani nchi inakaa namna gani? Nchi inakaa namna gani? How can you be so proud as a deputy president, as a cabinet secretary, you celebrate wakati watoto wetu, watoto amefika na miaka 20 amepigwa risasi, and you show no mercy, no sympathy, no empathy, nothing. Wewe unafurahi tu. Ile kitu serikali inatakana kufanya kwamba kama haitaki maandamano mengine watu wakufe, iangalie hao vijana wanaongea nini. Haya masuala ambayo wanasema ni masuala muhimu. Useme kwamba utakataza maandamano ya mwaka ujao ukitumia bunduki. Maliza maandamano ya mwaka ujao ukiangalia ile mambo watoto wetu wanasema. Hali ya maisha imeenda juu. Hapa Nyakini mimi najua watu wanakulanga chakula mara moja kwa siku. Breakfast ya tukula ama tunakula? Wengine wanakula lunch tu, wengine wanakula supper tu. Chakula mara tatu au mbili wanakula namna gani? Ushuru unaenda juu, kama umeajiriwa kula shilingi 10, unawachia serikali shilingi 4. Hata kama uko na mahindi hapo unataka kuuza ama mboga ama nyanya, ukipeleka kule kwa soko mwenye kununua hakuna, watu hawana pesa. Watoto wanasema wamesoma na wao kwa nyumba. Ndiposa wamesema siku ya kazi tarehe 25, lakini wanaitana wote wako barabara. Hao watu hawana kazi. Wamesoma, watatu wazazi wameuza mashamba, wameuza mali yote, watoto hawana kazi. Serikali haina formula, haina plan. Saa hizi viongozi wanafanya ati harambee, wanakuja hapa Nyakini, mnaitwa, tunakuja kufanyia harambee, wanawachangia, wanawachia pesa ndio maji miradi ya maendeleo. We cannot run the government kama kioski ingine tu ya barabara hapo ambayo inauza mahindi choma. Government is serious business. Haya watu ambao wamepewa majukumu ya kuongoza serikali, I'm urging you, please, good people. Wacha hasira, go and sit down, mpige msasa policy documents, mjue hii mambo, hii biashara hii ya governance itakana kufanywa namna gani. And let me tell those wale ambao wanasema watapiga vijana marisasi na hakuna mtu atakuja kufanya maandamano tena. Let me warn you. Hakuna askari Kenya hii ambaye atapiga watu 200 risasi wakianguka akiona. Hata ukimtuma mpatie nini? Hawa vijana watakuja, they'll overpower those security officers.
If you think you are safe peke yako because unafikiri kuna bodyguard wanne hapo, utatoka hiyo utapata bodyguard walitoroka. Wakati huo ndio unajua Gen Z wanakaa namna gani. You are putting in a fake wall between you and the people. That wall is very fake. Wale ambao walikuwa Kenya 2007, nyumba za watu zilichomwa, watu waliuana, askari walikuwa hapo. We have law and order because people are happy and they choose to obey the law. Lakini watu wakidefy the law because there are reasons for defying the law, hata ukileta jeshi, hata ukileta nini, hautaweza. Na let me give you habari, taarifa ya habari leo kabla sijamaliza. Wakenya wamemaliza kila kitu. Ile kitu imebaki inaitwa matumaini, inaitwa hope. Hiyo ndio imebaki peke yake. People are living on hope, wakisema kwamba labda kesho mambo itakuwa mzuri. Sasa ukiondoa hiyo hope, if there is no hope, you have got nothing else to lose. My brothers, you can issue all those threats as much as you want. It will not help you as long as people have lost hope. Jishikilie hapo na hope. Patia watu matumaini badala ya kutoa threats. I'm just giving you advice. Na ikifika 2027 watu wetu tupige kura, ni kama tunajipigia kura. Mwanze kuona kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya matatizo yetu na ile uongozi ambao mnachagua. Pana tu tu kelele kelele kelele, angalia mtu. Angalia mtu anakuja kufanyia kazi namna gani. Kuna watu ambao hawajui maskini unakaa namna gani. Hata ukisema watu ni maskini hawana chakula, wanapika tembea anapiga story. Maana yeye mtoto wake akimaliza form 4 anapewa tenda kwa pipeline, anaenda na supply maji huko na makaratasi, katoto kama miaka 25 na ni milionea. Na wewe na madigrii yako mpaka PhD bado unatafuta kazi kwa TSC ambayo sasa hivi bado unapatiwa wanasiasa kuja kupeana kwa matanga. They don't understand. Chagua mtu ambaye anaelewa umaskini unakaa namna gani. Hapa Nyakinyua mimi najua kuna mama ambaye tangu azaliwe hajawahi kushika shilingi 5,000 deni yake hivi mara moja. Si ndio? Hata leo ningefunga pale niseme kama sio nifunge barabara hapa niseme usipokuwa na 100 utoke hapa, kama atabaki hapa. Karibu watoto watabaki hapa. Sisi tuko na umaskini wa hali ya juu. People don't care about those lofty idea. We just want to sort out the basic problems. Watu wajue kwamba akikuwa mgonjwa atapata dawa, mtoto akipita mtihani atapata shule, si ndio? Na kwamba unaweza kupata chakula ukule usikufe. Na kama unataka kununua kanguo utanunua. Hiyo tuko hapo. Hatujaangalia mambo mengine pale. So Mr. Governor, please. Please, you have got just 2.5 years to sort out these problems. Na mimi huwa naongea, nawaambia, nikisema hivi wananikujia. Niwaambia watanikujia, kwani nikujia? Hawa jamaa hawataki kusikia ukweli. Badala ya kusikiza ukweli, kusikia ile ujumbe unaletewa, unaua mwenye kuleta ujumbe. Sasa hata mimi nikitoka hii ujumbe kuna mwingine atawapelekea kwa namna gani? Ama lakini mmekuwa waoga. Mmekuwa waoga. Uoga ndio chanzo cha matatizo. Kama unakaa kwa nyumba mtu amekufinya kidole na unavumilia. Sukuma yeye aondoke kwa mguu yako. Ama namna gani? Hapo ndio tumefikia sasa. Hapo ndio tumefikia. We have to liberate our country. Lazima tu liberate country yetu. Wakati mtu analeta sadaka milioni 5 na watoto wetu hawana karo, hawana bursary, lazima tuseme hapana, lazima tuseme tawe, sio? Lazima tuseme nini? Tuseme nini? Lazima tuseme tawe. Na tumeamua ni hivi, kusema kama watamaliza vipi, watanyonga vipi, watafanya vipi, mbegu yangu nimepatia nimepanda kwa shamba, ndio? Na hii pia ya kubadilisha leadership pia napanda kwa mwenzenu. Mjue kwamba ile jamaa alisema hivi, ikifika wakati wa kura hakuna kucheza. Ama namna gani? Wakileta pesa, msikatae pesa. Itakuwa ni makosa makubwa sana kuletewa pesa na ukatae na uko na njaa. Chukua pesa lakini weka kura mahali inatakana ku. Ama namna gani? Hiyo pesa ni yako, ile inatakana kukua hapa, wameficha wanaleta 2027, kula pesa, fanya mabadiliko. Ama namna gani watu wetu? Alafu hii dunia itakuwa mzuri. Jambo la mwisho, nimeambiwa kuna kijana mmoja kwa form 2, sio?